Yaani ile semi ilivyokuwa inakuja hivi akaikwepa. Alivyoikwepa si ametokea hivi, ile kuikwepa sasa apate barabara stress ya kwenda, akashindwa.
Mtazamaji, hapa ni katika eneo la Dukabovu, ni mita chache tu kutoka eneo la Dukabovu mjini ukiwa unaelekea mjini. Kama unavyoona hapa kuna ajali imetokea iliyohusisha basi la usafirishaji wa abiria pamoja na gari dogo. Kwa mujibu wa mashuhuda ni kwamba watu wawili wamefariki dunia na tayari miili ile imeshapelekwa mahali pa kuhifadhia maiti. Kwa mujibu wa mashuhuda ni kwamba ajali hiyo imetokea muda wa saa 9 kuelekea saa 10. Inavyoelezwa ni kwamba aliyekuwa na makosa ni mtu aliyekuwa akiendesha ama ni dereva alikuwa akiendesha gari dogo, alipojaribu kulikwepa gari ambalo lilikuwa likivuka barabara na bahati mbaya kuingia katika uvungu wa gari hili ambalo lilisababisha mauti ya watu wawili papo hapo.
Kwa majina naitwa Alice Peter, nilitokea kuna kijiji fulani kinaitwa Digodigo. Tumepanda gari hapo kama saa 2:30 hivi kuja huku, gari ya Loliondo Kochi ikitokea Loliondo. Tumetoka tu vizuri na safari yetu, tumefika mpaka Kigongoni. Kigongoni tukaanza safari ya kuja Arusha. Tulivyotoka kuja Arusha, tumefika maeneo ya Monduli tukashusha abiria vizuri. Tumetoka hapo tunakuja. Sasa tulivyokuwa tunakuja, tumefika hapa Dukabovu. Tulivyofika Dukabovu, kuna gari ndogo aina ya Alia ilikuwa imetokea mjini. Ilivyokuwa imetokea mjini, na kuna gari ingine kubwa ilikuwa imepita upande wa pili. Ilivyokuwa inapita ile gari ndogo ikataka kui overtake ile gari kubwa ikashindwa. Sasa badala kui overtake, kuna basi la Loliondo ambayo sisi tulikuwa mle lilikuwa limetokea upande wa magharibi. Ndio hiyo Alia ikaja ikaingia humo. Kwa hiyo ilikuwa hamna jinsi, kwa sababu palikuwa pamebanana. Upande huu kulikuwa na gari, upande huu kwa huyo gari mwenye gari ndogo akashindwa apite wapi, ikabidi aingie kwenye basi. Yaani ile semi ilivyokuwa inakuja hivi akaikwepa. Alivyoikwepa si ametokea hivi, ile kuikwepa sasa apate barabara stress ya kwenda, akashindwa. Na huku basi linakuja, akashindwa aende wapi, yani akawa amebananishwa na gari na basi, akaja akaingia kwenye uvungu wa Loliondo Coach. Hakuna mtu aliyopoteza maisha, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwenye basi letu hamna, ila tumeumia tu kama hivi majeruhi madogo madogo. Kuna vichwa vinauma kwa sababu ya kupigizwa, kuna waliojeruhiwa, ila kwenye gari ndogo ndio almanusula wale abiria wote wamefariki, walikuwa wawili.
Mimi naitwa Mursadi Mtengeti, naishi Loliondo. Nimetoka Loliondo kuja huku kimatibabu Arusha. Mwenye makosa ni gari ndogo ambayo amedivert akaingia kwenye basi akajigonga huko, na inaonyesha kila mtu sinaona. Na huyo dereva wetu wa basi alijitahidi hata kwenda zaidi ya kushoto ili kujaribu kumkwepa, lakini ndio hivyo ilivyotokea.
Kwa majina anaitwa Samuel Sengori, mkazi wa Dukabovu. Ilikuwa maeneo haya ilikuwa napita wakati gari ilikuwa na nani, basi ilikuwa linapanda naelekea Arusha, gari dogo lilikuwa linashuka naelekea Dukabovu. Kulikuwa kuna lori ya kokoto ilikuwa ina nani, ilikuwa inaenda pembeni inaenda kuchukua kokoto. Sasa alikuwa na overtake kwenda nani kupita apite. Sasa basi ilikuwa linapanda na nani, ilikuwa inapanda kwa kasi wakavaana. Sasa ajali, dereva alijitahidi akaweka basi pembeni, kwa hiyo hajasababisha ajali kubwa, ila watu wawili wamefariki. Angetulia kidogo lori itoke ndo apite, kwa sababu gari zingine zilikuwa na basi lilikuwa linatokea kule.
Hizi ni taarifa za awali, taarifa zaidi zinakuja. Tunasubiri jeshi la polisi liweke taarifa hizo sawa sawa, na sisi tutakapozipata tutakusogezea. Hii ni Yaliyojiri Online, mimi ni Baraka Ndoto.